Vile unatamani kuchill na big boys, basi hakikisha mifuko yako pia imekaa fresh. Hamisa Mobetto ana represent Tanzania, Rick Ross kutoka United States of America, shemeji yetu wa hiari. Sasa hivi kinachoendelea huko Marekani na Tanzania ni connection tu. Sasa hivi unaweza ukapata bahati pia kuunganishwa na Hamisa Mobetto, kukutana na watu kama kina Rick Ross, si shemeji yetu bwana. Sasa anyway, jana pia tumekomeshwa kwa mara nyingine na mwanadada Hamisa Mobetto, mwanamke ambaye amepambana na amepambana kwa hali yote, yani amepambana kwa hela yote kuhakikisha basi anatengeneza connection zake zinakaa vizuri, halafu Tanzania pamoja na Marekani tunaunganisha kidogo damu. Sasa wakati tunasubiri ile confirmation code ya mwisho kabisa, unafahamu confirmation code ya mwisho kwetu sisi TZ ni kama vile ambavyo alifanya ndugu yetu Diamond Platnumz, akatupa confirmation code baada ya kutuletea mtoto kutokea Kenya, ambapo aliunganisha mitambo kati yake yeye pamoja na mwanadada Tanasha Donna, then tukamwona Naseeb JR Junior, lakini pia aliconnect pale Uganda. Sasa sisi tumekuwa tunafahamu kwamba Hamisa pamoja na Rick Ross wako in love. Hamisa amekuwa anatuchanganya kwa sababu ukimuuliza anachong'ang'ania yeye ublaza na ukaka, halafu ukicheki wanayofanya it's not like kile kitu ambacho yeye anatuaminisha. Na sisi kwa sababu sio watoto, ngoja tufanye hivi. Hapa napita na maneno ya Rick Ross ambayo amemdropishia mwanadada Hamisa Mobetto afuzeni. Narudi kwenye comment kadhaa za wanamvengwe wanavyosikitishwa, yani makasiriko, kwa nini wanatumix like that? Lakini pia raia wamekubali. Ngoja kwanza nipite na ujamaa anaitwa Ami Dressy Shem. Kajiita Shem kabisa. Anasema hebu tuambie mwanadada Hamisa, hebu tuambie Hamisa atakuja lini TZ huyu? He bwana, unajua Rick Ross pia kumuona ni bahati. Hao watu wanakuja kwenye show zile mapesa mingi, kwa hiyo anaweza akaturahisishia hapa Hamisa, alafu shemeji akadondoka tukamwona for free charge au vipi? Yaani hiyo kibulebule kabisa mtazamaji, au vipi? Hii leo inaweza ikawa kamseleleko kazuri. Dada zetu mnajiongeza vizuri. Watu kama kina Rick Ross kuwaona imekuwa mchongo kidogo. Kwa hiyo kuna watu hapa watapata fursa ya kukutana na mtu mzito anaitwa Rick Ross. Huyu hapa mwingine anaitwa okay, sawa, ngoja nipite na wewe mwanangu hapa, nimependa kile ambacho pia umeandika. Anaitwa Rajab Dul 5 amesema anaitwa yes, anasema hatari sana. Hapa naona kuna matusi mwanangu, japo ulikuwa umeandika kitu kizuri, sio mbaya. Siku nyingine pia ukipunguza matusi tunapita nayo. Anaitwa Bless Abeli anasema Rick Ross, why hutaki ku drop Tanzania mbali muda wote? Analalamika jamangu. Lamine anasema huyu mwanamke awashukuru wa Uturuki, sio Mungu kamuumba hivi. Jamaa anakataa bwana, eti uumbaji wa Hamisa bwana Uturuki sana, ni sio Mwenyezi Mungu kamuumba hivyo. Mshikaji wewe bwana, hatari sana. Noma na nusu au vipi mtazamaji wangu? Naona jamaa amepinga hapa. Sasa Rick Ross bwana, wakati Hamisa ameposti video yake moja hivi kali tu hapo, anajaribu kutembea tembea, anaonyesha shape yake na nini. Rick bwana akadropisha pale, akaandika my baby, unajua zile. Hamisa Mobetto akasema I miss you so much much more. Eric bwana akaanza kudropisha mafire hapo chini. Mwanadada anaandika I miss you, yeye anaandika moto moto. Yani hivyo tu kitu. Kuna jamaa hapa akasema huyu brother bwana ashaona, ashapita kwenye utamu wa ili neno sitaki kulitumia, aliko poa. That's why pia amekuwa anadropisha mioto tu. Yaani unajua zile ushakuwa na bebi wako basi yeye anakuandikia bebi umekula nini? Unamwambia ugali. Umeamkaje? Wanajibu p tena poa, unajibu kale ka herufi tu ka p. Ndio hii ilikuwa inatokea hapa. Naona mshikaji hapa anaambiwa I miss you, yeye anadropisha moto na vitu kama hivyo hapo. Anyway, in short mimi nitakaofahamu tu kwamba mapenzi ya Rick Ross pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto ni moto wa kuotea mbali sasa hivi. Watu wanaitana baby huko na watu wanasema I miss you. Na nafikiri pia Hamisa alisema sasa hivi, na nikukumbushe pia Hamisa sasa hivi ana mchongo mwingine kutokea huko Marekani wa ubalozi. Kuna mchongo ambao anaendelea kusimamia pia bidhaa nyingine, nafikiri ni mafuta, I think kama sio mafuta nitapitia hapo, ni perfume ambayo amekuwa ni balozi pia. So utaona namna gani pia Rick Ross amemconnect vizuri dada yetu bwana, kuwa balozi wa Afrika kutoka United States of America, nchi yenye madola, analipwa kwa dola saa hii dada yetu. Karibu tena kuitizama Gossip Unlock. Mimi ni Samba, will be back here.